Aslim taslam, in aslamta laka ajran wa man ittaba'aka min qaumik wassalamu ala man ittaba al-huda. Thumma da'a sahaba irsalu sahaba lida'a lil afrad wal ashkhas, anatuma kama mmoja albahuthu bihadha alkitab watanawalu ila malik fulani, anamchukua barua hii kapelekea mfalme. Ama linatumwa jamaati, watumwa jamaa, anatuma kundi saria, anamwambia nendeni na barua hii, mkifika huko mwambeni hii barua hii anatanawala. Tanawala tofauti na kumpa ataitu, lugha ya Kiarabu ataituhu maana yake nilimpa, lakini tanawala umempa mkono kwa mkono. Sahaba walitekeleza hata ile kwenda kumkabidhi mfalme mkono kwa mkono, hawakuacha kwenye mwongozo alayhi salatu wasalam. Allah atufahamishe ndugu zangu dini yetu, Allah atufahamishe na atufungue. Allah ametupa neema kubwa sana. Ile dhahabu ikipatikana karne zamanu almadhiya mundu muda tawil, Allah ameleta katika zama zetu ndugu zangu. Shetani anatuonesha ufukara, anatuonesha hichi kinaharibika, hichi kinafanyika hivi, hichi kinakuwa vile, lakini ndugu zangu, billahi alaikum, Allah ameweka ahadi, inna lanansuru rusula. Maneno angalia Sheikh Abdul Qadir, inna lanansuru, wakisema wallahi, ito huruful qasam, inna tawkid, lanansuru rusulana, hakika sisi tunawapa nusra mitume wetu, walladhina amanu, na wale ambao waniamini, fil hayati dunia, katika maisha haya ya dunia, wa yauma yaqumu al-ashhad, na siku ambao watasimamishwa mashuhada, Allah atawapa nusra wale wenye imani. Na ndo juhudi ya kutengeneza hiyo imani inayotakiwa Allah ameileta ndani ya zama zetu. Tumshukuruni sana ndugu zangu, Allah ametutanguliza. Kuna maelfu ya watu na umma huko wanahitaji hidayah kwa sisi tuliotanguliza. Ndugu zangu, tufanyeni maamuzi katika maisha yetu, kila mmoja yake nia ndani ya moyo wake, la taghyirul haya, nitabadilisha uhai wangu. Tunaweka nia hiyo sote inshallah. Khalid bin Walid akaelekea, alipofika baada ya kuingia Banu Hamdan, jambo la kwanza sema fadharaktu rukbana ilaihim fi kulli wajhi. Ndio maana mbwa kundi ikifika sehemu, watu wasifikie msikitini wakapumzika. Amiri achague watu wazunguke ndani ya ile miji ile kidogo, wafanye inaitwa taaruf. Fahamu? Khalid bin Walid baada ya kufika kwa Banu Najran asema fadharabtu rukbana ilaihim fi kulli wajhi, akatuma wale panda farasi katika kile. Walipofika ndani ya kabila walikuwa wakisema vipi? Wakiambia hivi, ya qaumi aslimu taslamu. Na anasema kala Ibn Hajar al-Asqalani, hadhihi ghaya fil bulugh, maneno haya aliyotumia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ghaya fil bulugh ni upeo katika kufikisha dawa. Katika barua zake zote alayhi salatu wasalam alitumia haya maneno aslimu taslamu, ghaya fil bulugh. Anasema laysa fawqa dhalika kalimatun ahaqu min hadhihi kalimat, hakuna baada ya maneno kama yanastahili kae katika sehemu hii isipokuwa maneno haya. Na Mtume sallallahu alitumia sana katika barua, katika kuwatuma watu, katika usiatu ala al-imara, kuhusia wale maamiri wote kuhusia, pia alitumia maneno ya alayhi salatu wasalam. Khalid bin Walid wafika tu kwa wale watu Banu Najran, akafadharatu rukbana ilayhim fi kulli wajh, akatuma watu ile taaruf, ya qaumi aslimu taslamu, enyi watu slimuni mtasalimika. Huko Khalid amesubiri wadakutum fadharabtu rukbana, baada kile kile kikundi kilichotumwa, basi kila wale waliokwenda watu fajau ilaihim faajabu dawa, wakaja wakaitikia ulinganizi wao. Walipoitikia Khalid bin Walid alipokuja fajamahum, akawakusanya wao. Alipowakusanya fakataba kitabu asema min Khalid bin Walid ila Muhammad rasulillah fa inni ahmidullah ilaika alladhi la ilaha ghairu, kutoka kwa Khalid bin Walid kwa Muhammad bin Abdullah, hakika mimi namhimidi Allah ambaye hakuna mola mwingine isipokuwa yeye. Lakad ba'athani ila Banu Qais, umenituma kwa Bani wa ausani, na umenihusia alla ukatilahum hatta aduhum thalatha, nisije nikapigana nao mpaka niwalinganie kwa muda wa siku tatu. Fa inhum ajabu li, kama watakuwa wamenitikia wito wangu, basi jambo la kwanza niwaelezee fa walimuhum maalim alislam wa sunnati rasulillah, niwaeleze mambo takiwa katika Islam na sunna alayhi salatu wasalam. Akamwambia lakad ataituhum, nimewajia wao, wadharabtu rukbana ilayhim fi kulli wajhi, na nikatumwa wapanda farasi katika kila kona, katika kila sehemu. Faajabu, wakaitikia dawa. Wa ana aqimu bihim, na mimi bado niko nao, uallimuhum, bado nawafundisha, hata taktuba ilayya kitab, mpaka uniandikie mimi barua. Barua akapewa mtu ambaye ipeleke watu washaslimu, ishapatikana kundi kesho, anataka mwongozo kwa alayhi salatu wasalam, wafanye nini? Lazima apate mwongozo. Ndugu zangu, kazi yetu ni taratibu na ni mwongozo, na ndio maana miongozo inaletwa, tunasomewa na tunafanywa midhakira ili ile kazi iwe nyepesi. Kwa mwongozo kataratibu, ndani ya paa, ndani ya mutaba, ndani ya muhanga, kazi inakuwa nyepesi na inafunguka na inasonga mbele. Lakini tukitumia akili, tukizidisha, tukipunguza, Itakuwa tabu kwetu sisi na itakuwa sababu ya hidayah kufungika. Allah tuhifadhi na tufahamishe ndugu zangu. Khalid bin Walid akabakia nao, si kama Muislamu akafanya jazba, akaandika kwa mtu kama alivyonifundisha nimefanya, wameitikia na wamekubali, na mimi nasubiri barua yako. Wa ana aqimu bihim hatta taktuba ilayya kitab, na mimi bado niko nao mpaka niandikie barua, sirudi nyuma wala sirudi, kama nishamaliza takazo nirudi, mpaka waniandikie barua. Alayhi salatu wasallam, farada kitaba Khalid bin Walid, akapata barua Khalid bin Walid. Fankushi fa nadhara, ikaangaliwa min Khalid bin Walid Rasulullah, watu muslimu na nini, alayhi salatu wasallam, uktub ila Khalid bin Walid, akamwandikia, akaandikwa min Khalid bin Walid min Rasulillah ila Khalid bin Walid, kutoka kwa alayhi salatu wasallam imwendee Khalid bin Walid. Alayhi salatu anamwambia fa innaka kad jaani kitabak, imenijia barua yako, anna kad aslama banu Najran kulluhum, jamba Najran wote wamekubali. Akamwambia fa andhirhum wa abshirhum, jambo la kwanza waonye katika yale makatazo, wa abshirhum, na wape bishara njema kwa kule kusilimu kwao, kwamba ni sababu ya kufanikiwa dunia yao na akhera yao. Na jambo la pili Mtume akamwambia fakbil waliyakbil maka wafdahum, mazali washaslimu washapata mwongozo, lakini jambo la kwanza wakikaa huko huko watakosa suhba. Wakikosa suhba hawa hawatodumu ndani ya kazi yao, hawatodumu ndani ya dunia yao. Kwamba fakbil, wewe mwenyewe uje, waliyakbil ma wafdahum, na waje pamoja nao hao watu waje wapate suhba Madina kwa Mtume. Suhba ni jambo kubwa katika kazi yetu ndugu zangu. Huenda wakaona na ule Mtume mwenyewe wanaeleza wa mwongozo wa kazi uko vipi. Tuko pamoja ndugu zangu na wazazi wangu. Khalid bin Walid akaja pamoja nao, ambia fakbil waliyakbil ma, wewe uje na hao waliosilimu uje nao waje kupata suhba, washapata muongozo shaba, lakini suhba ni jambo kubwa. Watakapokuja huku ukipata suhba watapata hamu na shauku ya kwenda kufanya muhanga juu ya yale walioyaona. Khalid bin Walid faraja mahum, akaja nao Madina. Na walipofika si kama alayhi salatu wasallam kwa hivi, ikaandaliwa watu wa istikbal. Ndio maana kuna istikbal amali istikbalul ghazwi, kuwapokea waliofika kutoka katika msafara. Walipofika tu wale jamaa Banu Hamdan, walipofika Banu Najran, falamma kadimu ila rasul, walipofika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu falamma ra'u, walipoona akawasifu sema ma haulai qaumu mithlu al-arab mithlu al-hinda, hawa ni kaumu gani kama watu wa Hindi, min husnihim wa jamali, kutokana na uzuri wao na uzuri wao, akawasifu alayhi salatu wasalam. Na wale wenye jambo lilikuwa sasa, ahuwa rasul, huyo ndo mtume mwenyewe tulioambiwa. Sema ile suhba, baada ya kuona zile akhlaki zile, ile suhba waka suhba jambo kubwa katika kazi yetu. Allah tuwafikishe na atuwezeshe. Kwa hiyo ndugu zangu, kazi yetu na miongozo inataka taa, inataka suhba, inataka mujahada. Miongozo tumepewa kazi leo ndugu zangu imekwama ndani ya misikiti yetu, ndani ya sehemu zetu kwa sababu ya taratibu. Wama wasala man wasala illa bilhirma, hakufika aliyefika ila kwa kufuata taratibu. Waman sakata man sakata illa bitarki rihima, na kuharibikiwa hakuanguka kwenda patupa ila aliacha taratibu, alikwenda kinyume na Qurani nzima ni taratibu ndugu zangu. Qurani nzima ni mwongozo, ahwali zinasoma hizi, ahwali za maskini yetu, ahwali hapa kalkuzari zasikilizwa hizi kalkuzari. Qurani nzima ni kalkuzari. Qurani kuna mubayyan, kuna mujmal, kuna muqayyad, kuna nasi, kuna mansukh. Halafu kuna kitu kinaitwa dalalatu nas, isharatu nas, halafu kuna kitu kinaitwa qasas. Hiyo qasas ndio ile kumfanya sahaba na mtume, ndio hiyo kalkuzari. Mwisho mtume sana wa kullama nakusu alaika min anba'i rusul, kila tunakuhadisia wewe min anba'i rusul, katika habari za mitume, si jambo jingine. Ma nuthabitu bihi fuada, katukupate kufanya madhubuti, uizidishe imani yako. Faqasusil qasas, wasomee visa, la'allahum yatafakkarun, huenda wakafikiria, au yatadhakkarun, au wakonyeka. Ndio hiyo muongozo wetu katika kazi. Kalkuzari, kalkuzari lazima watu wakafanye kazi, alafu wapewe muongozo, walete ahwali ile kalkuzari. Je, waliofanya ndivyo? Kuna sehemu wamekosea, waelekezwe. Kuna sehemu wamepatia, waongezwe muhanga. Ndio kazi yetu ndugu zangu. Sasa ndugu zangu, katika haya hiyo nusratu ghaibia, atakayesimama katika haya akasimamia kisawa sawa. Khalid bin Walid Allah alionyesha. Mwisho Saidna Umar anasema ajaza nisa, wameshinda wanawake. La yati fi dunya mithlu Khalid bin Walid, hawezi akazaliwa ndani ya dunia mtu kama Khalid bin Walid. Huyo Khalid bin Walid amefika sehemu, baada ya kufika Rum, baada ya kutoka hapo amesogeza katika Ainu Tamri, Ainu Tamri bilad al-Arab min Busri, urifat mundu tarehe al-Arab al-ula, ndani ya Busri huko kuna mji wa Arabu huko. Saidina Khalid bin Walid aliingia akapetwa petwa, akaja na usara, akaja na watu 40 wale shababu wao, akaja akawaleta Madina. Si jambo la mchezo, hakuwa na mchezo. Kufika huko akaja akaingia Rum, Khalid bin Walid kufika kuona idadi imekuwa kubwa ya Warumu, akaona sasa hapa jeshi langu lishakwenda muda mrefu, nishachoka taklif. Fakataba kitabu ila khalifati rasulillah, akaandika barua kwa mtume, kwa nani? Khalifati rasulillah, khilafa ya Ya nani? Abubakar Siddiq. Yastamiduhu, anamuomba idadi, adadi, ambaye jana niongeze jeshi, niongeze jeshi, nishafika Rumu, muhanga umekuwa mkubwa, hawa watu wangu walikuwa nao dhaifu, kila taam, chakula kimekuwa kizito, mishadar aljui, njaa imekuwa kali, watu wanaishada alhari, jua ni kali, muhanga umekuwa mkubwa, tuongeze jeshi. Pale pale Abubakar Siddiq akamwita fadaa rajulu minhum, akamwita mtu miongoni mwao yusama Qaqa bin Amr, akamwambia taala, hebu njoo. Akamwambia fa inni ubaithuka ila Rum, iti Khalid bin Walid, nenda kwa Khalid bin Walid, jaani kitabahu, amenijia na barua yake, yastamiduna, ni anataka nimwongeze jeshi, walakin annaka fa inni ana annaka kifaya, maana kuona wewe unatosha peke yako. Kama mtu mmoja atakwenda kusimama ndani ya amali za peke yake itakuwa sababu ya hidayah. Mtu mmoja anamwambia shehe wangu pale katika msikiti, kipindi hicho tunafanya kazi, kulikuwa kuna wapinzani wakubwa, pinzani wakubwa. Juzi alinihadisia wale Allahu akbar walillahi. Allah tufahamishe ndugu zangu, Allah tusamishe. Wale waliokuwa wapinzani wakubwa ndani ya kazi hii, waliokuwa wanafanya vitimbi vikubwa kwa ile istikama, wamebakia swara albughdhu hubu, yale mabugudha yao imekuwa ni mapenzi makubwa ndugu zangu. Ni watu sasa ambao ni wapenzi wakubwa wa hii kazi, na wao ndio wako mbele kama ikusoma taalimu, kama yule dada alimsikibana za shehe ulikuwa mbona hakupo mtu na wale waliokuwa wanabubu. Allah akbar. Allah amezungumza na Qur'an, waman azlam mimman mana masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu, nani dhalimu zaidi mimman mana masajid Allah, kuliko anazuia msikiti Allah an yudhkara fiha ismuhu, anayezuia harakati zisifanyike ndani ya msikiti, harakati zisifanyike. Mola asema au ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, au hawaingii msikitini kidogo tu, wataingia kidogo, alafu na wale wanafanya harakati watafanya sada, watakuwa kizuizi. Lakini Mola anasema ulaika lahum hizun fi dunya wa lahum fil akhirati adhabun, na wapa fedheha duniani na akhira adhabu kubwa inawasubiri. Kazi hii si jambo la masara, ni dhalimu mkubwa anayezuia ndani ya msikiti harakati zisifanyike. Waman azlam mimman mana masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu wa safi kharabiha, kaenda mbia bwana hivi, mbona hii shura hivi, mbona hivi kitu ala, fanyeni istikama tu nyinyi, kaa istikama. Basi mmeenda na kundi yetu juzi pale kutembelea kipindi cha mwana basi wamfika na msikiti shehe kwa bomoa kanini kanini, ile ukofika nikauliza ile nikamwambia nyinyi mlisikia yule aliniambia tu kundi yetu bwana ya halka ina awali wengine nataka kurudi siku na mtu kwa bomoa hapa, nikamwambia au ndani ya ile ijtimaa ile jori ya jori iliyofanyika hawakusikiliza hidayah, ama hawakukaa kwenye jori, ama hawakusikiliza hidayah, mwongozo hawakupata. Ni kweli nimekwenda nimekaa nao, kumbe ule shehe wa pale nilikuwa na shehe ni mdogo na nini, lakini anauliza swali watakujibishana naye yule auza talaka tatu ni moja mbili, wajibu wewe. Wao wameacha taratibu, wama wasala man wasala illa bilhilma wama sakata man sakata illa bitarki alhilma. Atakaa katika taratibu. Ilikuja kundi pale kutoka Ifakala, hamna hata mmoja hata ile juzu yamo nomaliza, lakini toka shehe wa pale, shehe mkubwa ananiambia, shehe, sijapata kuona watu wenye balagha duniani ya kuzungumza kama wale waliokuja. Billahi alaikum ndugu zangu, sisi katika hii taratibu usuli dawa, tukikaa ndani ya taratibu kazi itasonga mbele. Kazi yetu ndugu zangu ni suhba, ta ndio hiyo mutaba na mujahada. Ukipatikana ndio kazi itasonga mbele, wala hakuna kizuizi cha aina yoyote kizuizi. Khalid bin Walid baada ya kumwambia vile alayhi salatu, unamwambia Sayyidina Bakar, Sayyidina Bakar akamwambia Qaqa bin Amri, nenda kwa Khalid bin Walid. Khalid bin Walid kesho anaingia ndani ya vita, kakaa asubuhi mpaka jioni anaingia, anaangalia maniyati ile jeshi linalokuja ile kwa la kuongezwa Rum, watu wamekaa washajua Khalid kashakomboa nchi nyingi za mwenye, hapa anapokuja nataka tumzuie, yakuna sadda alaina, hapa ndo mwisho wake, saufa yantahi hauna, hapa ndo ardhi atakoma, hasongi mbele. Anakaa Khalid bin Walid na waliokuwa nao pale, watu naye kama mkiia kwenye uwanja, amekaa lile jua mpaka linataka kughurubi zawal. Khalid bin Walid anaangalia huku na huku, min kulli jihati anaangalia, haoni kitu. Mwisho anamuona mtu mmoja anakuja, manake kwa farasi, ile sauti wakana sautu, ile sauti ablagha min almashya, sauti ya farasi ile mbio yake unafika zaidi kuliko ile mwendo wake. Khalid bin Walid fa asar ala dhahri, ukaja ule fa dhahara alayhi athari sururi, kaja kama furaha kwa jeshi yati min kibali hii jeshi nakuja nusra ya Abubakar kashatuongeza jeshi. Alipofika naona ja rajulun, akaja mtu mmoja tu, kuna mkuja mtu mmoja, wa Warumu wamekusudia kwamba hapa ndo mwisho wetu. Amiri ndani ya kundi, twaa ya amiri ni jambo kubwa, maanawiyatu jamaa ipo ndani ya amiri, nusra ya kundi ipo ndani ya amiri. Ndugu zangu, nusra ya kundi ipo ndani ya nani? Amiri. Amiri ndo Allah anaangalia. Amiri hata unavyomuona anajua hajui, umempita kwa elimu, kwa miaka, kwa nini, lakini nusra yake ipo kwa amiri. Ndugu zangu, nusra ipo kwa amiri, kwa amiri.
Nusra ipo kwa amiri. Basi jamaa kuja, baada ya kuja pale anaingia pale Kakaa bin Amr. Saidina Ali bin Amr, ala yabatha khalifati rasul rajulan ghairaka, hajatuma khalifa mtume Abubakar Siddiq rajulan ghairaka, mtu zaidi yako wewe. Asema naam, fama ba'atha rajulan ghairi, hakutuma mtume isipokuwa mimi, illa ba'atha mai bi kitabi, lakini hajanituma kwa peke yangu, lakini ba'atha mai bi kitabi, kanituma na barua hii hapa. Hebu isome ujue umeandikwa nini humu ndani yake. Amiri anaona mbali. Unaweza kumuona amiri ndani ya kundi kama mfefe mfefe amiri. Hapana ndugu zangu. Pengine umemzidi kwa malumati, umemzidi kwa miaka, umezidi ndani ya kazi ulikuwa mwanzo. Laisa al-ibratu liman sabaqa, hakuna mazingatio kwa aliyetangulia, wala ibratu liman sadaqa, lakini ibra kwa aliyesadikisha na akafanya mwanga. Khalid bin Walid alichelewa, aliwakuta watu washaingia takali wameingia ndani ya Uislamu, lakini tarehe yake imeongezwa. Ndio maana mmoja anasema, inaeleza sema fa inna fi kulli suwati Khalid bin Walid, ndani ya kofia Khalid bin Walid sharu nabii, sasa kuna nywele za Mtume sallam, Allah kafia ameweka halka nywele. Ndugu zangu, sisi tumekuwa juhudi, Khalid bin Walid aliweka nywele tu, Allah kafi shari nabii sa halka tameka halka fi kulli ndani ya kofia yake ya vita. Asema falam ahdhuru alqitala wa huwa mai illa ruziktu nusra, sija kuhudhuria vita vyovyote, hii kofia wa huwa mai iko pamoja nami, ila nilikuwa nusra. Ye nusra arabia ndani ya kufuata ile sunna alayhi salatu wasallam. Sisi tumekuwa juhudi, hawa watu waliweka nywele tu, Allah akanusuru vita vyote. Sisi tumekuwa juhudi, majmua tena mali, mjumuiko wa mali, lakini ndugu zangu ni yaqini haijaja na imani ya uhakika. Allah turuzuku hayo mambo ili tudumu ndani ya juhudi ndugu zangu. Ikija imani ya yakini, vingine vyote vitakuwa vidogo ndugu zangu. Vingine vyote vitakuwa vidogo. Alipotoa Kaka bin Amr kampa barua, ambaye bal ba'atha mai bi kitabu, amenituma na barua si peke yangu. Akamtuma, alipotoa Khalid akaitwa peke kwa siri, kundi lisijue. Min Abi Bakar Siddiq khalifati Rasulillah ila Khalid bin Walid, jaani kitabaka tastamidunani, imenijia barua yako, nataka idadi ya jeshi. Walakin arsaltu ilaika hadha rajul Kaka bin Amr walakinahu umma, wallahi nakwambia huyo ni umma, ningekupa watu 100 wangapi wasingebaki, lakini wewe peke yake innahu umma, peke yake anakutosha, huyo ni umma. Khalid akasema, na wale kwa yule mutaba muongozo vile vile unavyoletwa, hakutia akili tena pale, ile jeshi ni kubwa, muongozo alipoambia maneno yale tu, huyo ni halifa, ni amiri wetu, akasema basi, akaificha. Wala yadhkuru ila akhari, hakuwataja wale sawa, hakuambia wale wengine waliokuwa nao. Khalid bin Walid barua akaingia na vita ni kweli. Baada ya kuingia, kumbe wale ijtamau waazamu, wakaambiana leo tukiingia, Walid alipotoka huko, kila mmoja asipigane nao, tumkamie huyu amiri wao, tukimua tu maana huyu jeshi chama leo, tukimua amiri wao Khalid bin Walid tayari maana huyu jeshi yote jeshi lao watakuwa halina nguvu ile, tutawafika fika tu, watakuwa hawana kitu, tutawaangusha. Khalid bin Walid bala alipokaa yule Kaka bin Amr, baada ya kutumwa yeye akaona hawa watu itakuwa fikira yao, kwa sababu innahu umma, akawa naye anaangalia kazi yake, anaangalia kila anayesogea ndio wale wakaambizana usiku wale, kesho idha asbahna, tukiingia ndani ya vita tusipigane na yote, ili tumvamie huyo amiri wao, tukimua tu maana huyo jeshi shondo kama ndo amiri. Amiri mkimkorofisha tu ndani ya kundi tayari mtaharibu harakati ya kundi yote, kundi mtaiharibu, kundi taharibu. Tuzingatieni sana hidayah ndani ya makundi sana, kwa ya amiri.